Yes, kwanza ni kweli tunakiri tumepokea taarifa hiyo kutoka bodi ya ligi ya kutufungia uwanja huu kutumika kwenye michezo ya ligi inayoendelea. Kwa kile ambacho kimeelezwa ni uwanja kutokuwa na vigezo, kuonekana kwamba umeharibika na unahitaji maboresho ya kuuweka sawa. Ni taarifa ambayo kweli tumeipokea na ipo ndani ya klabu sasa hivi ninavyozungumza, inaendelea kuchakatwa kuona ni namna gani, lakini kimsingi kabisa ni kweli hapo awali tangu tumeanza msimu huu wa ligi kuu hali ya uwanja wetu ilikuwa hairidhishi, na si kutokana labda na uzembe wa kusema labda mameneja wa uwanja wetu hawafanyi kazi nzuri. Hapana, hawa wamekuwa wakifanya kazi usiku na mchana kuhakikisha uwanja unakuwa katika hali nzuri. Nadhani watu wanatakiwa wafahamu pia mkoa wa Singida huku ni semi desert, ni sehemu ambayo ina nusu jangwa. Kwa hiyo hali tu ya kimazingira ya hapa kuna nyakati ambazo inakuwa ni ngumu kidogo kuweza kumaintain baadhi ya mambo hasa katika eneo la uwanja. Kwa hiyo hali ya ujangwa ndio ambao kwa namna moja ama nyingine imetugharimu, hali ya hewa kwa ujumla, jua na vitu kama hivyo, nyasi zinakuwa zinapata shida, lakini kazi kubwa inafanyika na meneja wetu wa uwanja kuhakikisha hali inakuwa inakaa sawa. Kwa taarifa hii imekuja katika kipindi ambacho maamuzi yanachukuliwa, lakini jitihada tayari zimeshafanyika. Nadhani mnaweza mkajionea uwanja wetu sasa hivi maendeleo ni mazuri, na kiukweli kabisa tumeshtushwa na taarifa ambayo imetoka, kwa sababu tuliona kabisa kuna maendeleo ambayo yanafanyika katika uwanja wetu. Yaani ule hali ya ukijani na hali ya uwanja kurudi katika hali yake tayari umeshaanza kutoa mwanga kwamba tunakwenda ni kuzuri, na tulikuwa tuna matumaini makubwa sana mechi ya tarehe 11 ambao tutacheza na KMC hapa kwa mujibu wa ratiba, tunaamini kabisa ilikuwa inaweza kuchezeka hapa. So taarifa hii ya bodi ya ligi ya kuufungia uwanja wetu kidogo imetushtua na tunalazimika kuanza kuangalia pengine labda na shida iko wapi, kwa sababu tunaona uwanja maendeleo ni mazuri, ile hali ya mabaka mabaka imeshapungua, ile hali ya uwanja kuonekana vibaya kwenye TV imeshaanza kuondoka, na tulikuwa tunatarajia kipindi hiki kifupi cha wiki moja baada ya kucheza mechi yetu ya mwisho hapa dhidi ya JKT, tulikuwa na matumaini makubwa sana uwanja utakuwa na hali nzuri kwa 100%. Kwa hiyo nadhani ni kujiridhisha, nafikiri wataalamu wetu wa uwanja wanashughulika na hilo, lakini pia nadhani TFF na bodi ya ligi wanaweza kujiridhisha pia katika kipindi hiki kifupi kabla ya kuondoka hapa kwenda katika mechi za away. Tuna mechi nyingine ya mwisho hapa ya kucheza dhidi ya KMC. Tulikuwa tunatarajia kama itawapendeza wanaweza wakaja kufanya tathmini ya mwisho kujiridhisha na wao ili kuona namna gani ambavyo maendeleo yamefanyika katika uwanja wetu, na pengine kwa sababu TFF ni sikivu, bodi ya ligi ni sikivu, tunaamini wakijiridhisha kile ambacho sisi tunaridhika nacho hapa wanaweza wakaturuhusu tukautumia uwanja wetu wa nyumbani kwa mchezo wa ligi ambao umebaki.
Hii inawaathiri kiasi gani kama Singida Fountain Gate FC?
Athari ni hiyo kwamba kwanza ikitokea maamuzi hayo ya kufungia hayatakuwa na mabadiliko, pengine kama itaenda hivyo hivyo mpaka mwisho, manake tutalazimika kuondoka hapa kutafuta uwanja mwingine wa kuchezea mechi yetu ya nyumbani. Athari yake ni kwamba mashabiki wa Singida ambao wako hapa Singida ambao wamezoea kuja kuangalia mechi hapa katika uwanja wa nyumbani watalazimika pia kusafiri kuifuata timu, lakini pia biashara zitaathirika kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu mechi zinapochezwa katika uwanja wa nyumbani uchumi wa watu wa Singida unazunguka pia. Watu wanafanya biashara siku za mechi, mahoteli yanajaa, huduma za hapa na pale, unaelewa, uchumi unakuwa unaenda vizuri. Kwa mechi kuhamishwa kuna athari yake pia itatokea, na ndio maana kazi kubwa inafanyika kuhakikisha kwamba tunajitahidi mechi zetu zote za nyumbani tucheze katika uwanja wetu wa nyumbani.
Kama msemaji wa Singida Fountain Gate, sasa mnatoa ombi gani kwa bodi ya ligi na TFF juu ya hilo?
Tunacho kwanza, hatupingani na maamuzi ambao wameyachukua, hilo tuliweke wazi, lakini tunawaomba ikiwapendeza waje wajiridhishe tena, kwa sababu kusema kweli sisi tunafuatilia sana eneo la uwanja, ni moja ya eneo nyeti sana katika timu yetu. Kwa hiyo tunaridhika na kiwango ambacho kinaendelea, maboresho ambayo yanaendelea. Ndio tumekiri hapo mwanzo hapakuwa na muonekano mzuri wa uwanja, kulikuwa kuna na changamoto ambazo nimezieleza, lakini kwa sasa tunaridhika kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo tunaomba kama inawezekana wakaja kujiridhisha tena kwa mara ya mwisho kuona kile ambacho kinaendelea katika uwanja wetu. Mimi naamini bila shaka wataridhika na kiwango na wataturuhusu tucheze katika uwanja wetu wa nyumbani. Bodi mimi nawajua ni wasikivu sana, wataweza kufanya hivyo. Tuliangalia mchezo mmoja hapo wa kimataifa jana. Kuna klabu moja ya Tanzania ilicheza nje mechi ya kimataifa, klabu bingwa. Hali ya uwanja tukiangalia ilivyokuwa na tukilinganisha na uwanja wetu wa CCM Liti hapa, wa kwetu unaonekana vizuri zaidi na uko vizuri zaidi kuliko ule. Kwa nadhani ni vitu vya kuangalia kwa umakini, kwa sababu lengo ni mpira uchezwe. Na ukitazama uwanja wetu huu mpira unachezeka vizuri kabisa. Unachezeka bila shaka. Hakuna namna ambao kutokana na uwanja ulivyo eti ball inashindwa kutembea. Mpira unatembea vizuri na unachezeka. Kwa hiyo tunaomba tu Waje wafanye tathmini ya mwisho kujiridhisha kwa mara nyingine tena, kisha watatuambia, watatupa maelekezo, tutayafuata.